Mimi mwoga wapi eh?
Ah, basi nikuulizeje? Hawa ambao walikupiga wawajua?
Najua.
Wawajua? Hebu niambie basi mimi niwajue.
Mume wangu, hiyo ni shughuli yangu. Mimi nitapambana naye mmoja baada ya mwingine. Walichonifanyia leo hiki sitaisahau.
Ah, pole basi mke wangu. Dada, mimi nimekuja kwako nina tatizo.
Tatizo gani hili?
Tatizo lenyewe kuhusiana na mke wangu Bonita.
Bonita na nini?
Dada, Bonita alivamiwa na watu wasiojulikana, watu ambao walimvamia wakampiga na wakakimbia. Na kusema kweli, nimejaribu kufanya uchunguzi ili nijue ni wakina nani na nijue ni kwa nini walimvamia wakampiga. Na katika uchunguzi ambao naufanya mpaka kufikia saa hii sijagundua kama ni wakina nani ambao walimfanyia kile kitendo yule mke wangu. Ndio maana nikasema wacha nije kwako, nije nikuulize kama pengine uko na fununu zozote kuhusiana na hiki kitendo ambacho alifanywa mke wangu, basi uniambie ili nijue.
Hapana. Mimi sijui chochote kuhusiana na Bonita. Mimi nikikwambia najua nitakuwa nakudanganya. Mimi niko hapa kama unavyojua, mimi shemeji yako ndo anatoka akirudi, mimi kama ni dukani ndo naenda nikirudi.
Kumaanisha hata hili tatizo ambayo yeye limkumba hujui pia.
Sina taarifa yoyote, sijui yani, sijui chochote kuhusu Bonita kupigwa. Mimi nilishakwambia mimi na Bonita. Na hao waliopiga hao, yaani ningewaona kama leo hivi wanaambia sisi ndo tuliopiga wifi yako Bonita, sijui ningewanunulia zawadi gani.
Sasa nimeanza kupata kajipicha fulani. Nimeanza kupata kajipicha fulani. Yaani wewe sasa kumaanisha yale maisha yangu unayoishi na ule mke wangu pale nyumbani.
Mara ngapi mimi nimekwambia achana na yule mwanamke, mimi simtaki.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Sasa nisikize nikwambie, Bonita ni mke wangu. Ni mke wangu mimi peke yake. Mimi peke yake. Sasa mimi basi chenye nakiamua sahihi ambacho nataka kukifanya, nataka kuwafunza kitu kidogo. Mimi nitaenda mahali na nitaroga watu. Nimekufanyia hivi. Hili swala mimi nitalishughulikia na ni lazima kuna watu hapa nitawajua. Na nimekwambia basi hivi.
Hivi wewe wafurahia na kufanyia ndani Bonita?
Yule ni mke wangu, yule ni mke wangu.
Wayafurahia? Kwa hiyo kwa kwani mke wako ndo kuketie?
Bonita yule mimi nilivyopewa na babake na mamake mikononi mwangu hivi. Nilipewa kwa masharti yule.
Mimi maisha yenu hayaniridhishi.
Sasa hakuna siku hata moja ambayo ulisikia mimi nimeinua hivi mkono wangu kumgusa Bonita.
Naomba ulitie hilo akilini.
Bonita mimi nampenda sana. Nampenda sana mimi yule mwanamke.
Ndo akakuketia kiasi hicho. Mimi ninachotaka tu ni yule mwanamke muachane kabisa, yani simtaki kwa kweli na kesho tena usije kuniletea habari za Bonita hapa, sizitaki.
Sawa. Sasa mimi naondoka, lakini habari ndio hiyo.
Nenda.
Sawa. Sasa kwa taarifa yako, sisi hatuachani.
Habari za mutaachana, labda mimi niwe siko, labda mimi niwe siko, mtaachana.
Hatuachani. Sawa, acha tuone.
Kwani wewe ndio muoa peke yako? Ah, mwenyewe natoka hivyo ndo ulikuwa, yani natoka yani hata sielewi. Ushanjibua na kwenda sasa itabidi tu nikae. Bonita, Bonita. Kwani sio wengine hatukuolewa? Mbona tuishi vizuri na waume zetu? Wewe nani au mkeo?
Usijali Batuli, nakusikiza.
Nyoka, mimi nasikitika sana kukuona katika hali ambayo si ya kawaida, wewe na mke wako kila mara nyinyi tu hapa mtaani.
Batuli, yule ni mke wangu na isitoshe nampenda sana mimi. Kwa hiyo hata haya mambo mengine yote haya mimi sijali, nasema tu ni mipango ya Mungu.
Nyoka, mimi nataka kukufungulia moyo wangu.
Kunifungulia moyo wako kivipi Batuli?
Yaani unioe.
Mimi ni kuoe wewe Batuli? Kwani yule ambaye niko naye si ni mpenzi tayari na naona tupendana vizuri tu.
Ujue raha ya ndoa.
Raha ya ndoa? Kwani ile yangu sio ndoa?
Ile si ndoa, ni ndoano.
Wewe mke wangu wamjua ama wamsikia? Mimi sitaki ugomvi kabisa, sitaki.
Hakutakuwa na lolote, nakuhakikishia hakuna.
Ah, Batuli, mimi kwa hilo utanisamehe. Mimi sioni kama nitaweza.
Nakupenda. Nielewe.
Ah, ngoja kwanza, ngoja basi, ngoja. Basi sawa, wewe nipe muda, mimi wacha niende nikamwambie mke wangu, akikubali basi nitakuja kwambia, alafu tutaendelea.
Kwani huwezi kujiamulia?
Ah, sasa mimi nitajiamulia vipi na yeye hayuko?
Mimi nataka unikubalie hata kama yeye hataki, mimi nataka. Please.
Ah, basi mimi siwezi.
Tafadhali.
Ah, mimi siwezi.
Najua, lakini
Batuli,
nielewe.
mimi siwezi.
Tafadhali.
Mimi siwezi.
Tena nilimwambia huyo dada.
Nisonge vizuri kwa sinibandike bandike nikatisha kaa juzi ya.
Ah, wewe naye najua, kwani shie kusonga vibaya mimi?
Kundra yule msichana na jimwili lake lile.
Tulimtandika. Hata ingekuwa mimi singepita na hapa tena, nakwambia tena.
Mimi namtamani tena mara moja
Sana wewe.
Mimi nilimtandika.
hata naona ukumbi, yani ungemtandika.
Alimtandika huyu.
Kweli.
Hata sidhani kama namu.
Hata sidhani nakwambia. Mimi na mimi kwanza.
Kundra yule.
Sasa
Habari zenyu?
Habari zetu.
Kwenda. Hata zako tena yule. Kwamba utasema jipaka la odi.
Shaketeti vile hata jipaka la jikoni.
Ah, sijawahi ona mwili kama ule mimi. Sasa yule mimi naona. Ah, mwili gani ule? Hata hajapendeza ule mwili. Angejiangalia asingekuwa vile, angekula kitu cha kuyeyuka.
Sana
Bwana wewe, hapo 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 alipofika. Kinyago chako kiko wapi?
Wewe ulisikia mimi mchonga vinyago?
Huyo huyo yuko wapi?
Sikiza, hapa ndani tunaishi watu wawili, mimi na mke wangu Barnes.
Huyo huyo, kumbe amjua. Huyo huyo ndo namuuliza yuko wapi?
Sasa sikiza wewe mwanamke, kama umezoea kumtawala mmeo, ni mmeo huko. Sidhani kama mimi unaweza nitawala. Tuheshimiane.
Kama yuko mtawala, wacha nikutane na mke wako huyo ndo utajua na kutawala vizuri.
Poa.
Mbona siku hizi hatukuoni kule maskani?
Sisikii vizuri. Hata sasa ndio nimetoka kwa daktari.
Lile bonge juzi lilipitana pale maskani, tukalicheka kweli.
Ile kumbe halijakoma.
Bado halijakoma.
Ana bahati siku hapo juzi. Ningekuwa tungelitandika tena. Yaani kila ambacho akitafuta atakipata.
Akikipata atapumzika.
Wakati wake utafika kupumzika.
Kakako muoga vile.
Mwoga
Ile ishu kanituma. Nikaenda nikaongea naye, lakini
Ishu gani hiyo?
si nikamfuata, lakini yani mi siwezi, siwezi.
Nini huwezi sasa?
Yuanza kuniambia sijui mpaka kaombe mke wake, sijui nini, ile kazi mi siwezi.
Batuli. Hivi wewe mwenyewe unavyoona kweli nyoka iza ndamwambia Bonita haya maneno kweli? Batuli, wewe usijali. Mimi sioni, yani sioni kama yeye iza ndamwambia Bonita kuhusu hili swala. Maana akishamwambia itakuwa ni vita.
Sawa basi, yani sikati tamaa, nitaendelea tu hivyo hivyo.
Wewe usife moyo. Tumia jitihada zote unazoweza kuzifanya wewe fanya kama mtoto wa kike. Mimi nakuaminia, yani najua wewe waweza. Hichi nilichokutuma najua waweza ukakifanya. Usiwe muoga bana.
Sawa. Haina shida.
Alafu juzi nilikuona wewe na mtoto wa kike wewe siku hizi mambo yako hatuyawezi.
Nini?
Haya tena ulikuwa uendapi kule na vikoba vikoba vyako?
Kule nilikuwa naenda chamani mwenzangu.
Ni chama tena. Lakini heri wewe, lakini mimi huyo mume wangu huyu hataki nicheze chama kabisa, hataki.
Kwa nini na chama ndo chasaidia hili? Mimi nilikuwa sina hata leso, ninapata huko huko chama.
Mimi mume wangu nimbembeleze. Yaani mume wangu kama nikumbembeleza, ninambembeleza vya kutosha. Kila nikimwambia nataka nicheze chama, ananiambia chama cha nini? Naambia mimi mwenyewe na mahitaji yangu kama mtoto wa kike, ananiambia ni kitu ambacho sikipati. Nimjibu nini?
Sawa yake, lakini kama wapata kila kitu.
Mimi mwenyewe nataka niwe na vichenji chenji vyangu, lakini wapi?
Tulia mwenzangu, wewe umeolewa.
Sijui hata kierere gani hicho kilichonipata nikaamua niolewe. Wenzangu bado muko muko tu.
Tupo.